Unamwomba Mungu, hakikisha unaandaa mazingira ili kile ambacho Mungu anakupa kisipotee, kikae. Ukikaa dukani kwako ukimwambia Mungu, naomba uniletee wateja wanunue hizi bidhaa, uniletee wateja niwahudumie, nisikilize, hakikisha kuna mazingira ambayo unayaandaa. Mteja akija, ukimhudumia, akiondoka hapo, kesho natamani tena kurudi kwenye ofisi yako. Mteja kuja ni jambo moja, kuendelea kuja ni jambo lingine. Usimhudumie mtu kana kwamba akiondoka ndio basi. Hakikisha unamkea, unamhudumia katika namna ambayo akiondoka anaenda kuambia na wenzake, wanakuja tena dukani kwako au ofisini kwako. Manake mazingira yawe masafi, muonekano uwe ni mzuri, yaani akija anajisikia yupo comfortable, yuko sehemu salama. Kuna vitu usipovizingatia, usafi, kauli nzuri, utajikuta badala ya biashara yako kuwa majibu ndo inakuwa matatizo juu ya matatizo, na sio majibu kwenye matatizo. Fanya vitu ukiwa na umakini, fanya vitu ukiwa una uchungu na kazi yako unayoifanya, kwamba hii biashara mimi ndo inaletea, ndo inanifanya nilipe kodi na nisomeshe watoto wangu. Maanake utaifanya kwa uzuri. Mtu ambaye ana uchungu na kile unachokifanya sio mtu mwingine, ni wewe.